Siri yenyewe nilokuwa nakuficha ni hii.
Kumbe bi harusi yenyewe kilema.
Mimi ni mlemavu, sina miguu.
Du, ina maana kumbe wewe mlemavu.
Ndiyo, kama unavyoona mimi ni mlemavu, nilikuficha, lakini ukweli ndo huo.
Kwa hiyo kumbe hii ndo sababu ulikopo hutaki tudinyane mpaka nikuoe, si ndio?
Ukweli ndo huo. Mimi nilipataga ajali nikapoteza miguu yangu yote, lakini mi nakupenda. Please, naomba unioe mimi.
Hata kama kwa nini usingeniambia kwamba wewe ni mlemavu?
Niliogopa ungenikataa mimi kama ningekwambia, na ndio maana mimi nikachukua maamuzi haya. Tafadhali naomba unisamehe sana kama nimekosea, lakini mi naamini hata wewe unanipenda.
We, nani akupende? Sijawahi kukupenda mimi.
Unasemaje?
Sijawahi kukupenda.
Sasa kama hujawahi kunipenda, mbona tupo hapa unataka kunioa? Ndio maana mimi nimekuwa.
Sikia, kila mtu ana tageti zake kwenye ndoa. Mimi nilikuwa kimaslahi tu.
Kumbe hujawahi kunipenda.
Ndiyo, sijawahi kukupenda na sitokuja kukupenda. Mimi nimpende kilema?
Jamani, wageni waalikwa, subirini jamani, tunayamaliza sasa hivi haya maisha.
Sikilizeni nye wageni, sijui waalikwa hapa hakuna ndoa.
Usiseme hivyo mpenzi wangu, mimi nakupenda, wache wakae bwana. Mkwe wangu tafadhali naomba unistiri aibu hii.
Aibu mmeitaka nyinyi kwa kunificha.
Lakini kumbuka ahadi ulizoziweka mbele yangu eh?
Zile zilikuwa hadi feki kwa sababu tu mimi nilikuwa kimaslahi, sijawahi kumpenda binti yenu. Na hivi kilema ndo kabisa, yani siwezi nikampenda na sitompenda.
Mwanangu usilie, nasemaje? Mungu atalipa.
Wewe ndo ulimkopesha mpaka alipe. Yaani wewe na mwanao mdanganyane.
Basi usinitukanie mama yangu.
Mama yako wenyewe lofa tu, angejilegeza ningekula na yeye vile vile.
Hakika wewe una adabu wewe.
Adabu inasaidia nini? Wewe mwenyewe mume wako amekuacha, alafu unaniambia mimi niwe na adabu ni muoe kilema?
Sikiliza bwana Msauzi, ongea na mimi.
Sina cha kuongea na wewe, mi siwezi nikamuoa kilema wewe.
Sawa, hata kama unitaki usinizalau.
Nini kukudharau ukijichanganya na kulamba hata vibao.
Mama ndo anaondoka.
Basi mwanangu tulia. Dau bwana Msauzi, wewe bwana Msauzi wewe.
Mama, mi bora nife tu, haiwezekani na huyu naye nikatae.
Mwanangu usifikie hatua hiyo. Mungu akupi kilema akakunyima mwendo mwanangu. Da, kumbe kilema. Na wewe machino nini sasa?
Ni
Kweli yule mwanamke amekosea haja kujulisha, lakini sio ndo mjibu vile. Unajifanya unataka kumtetea au sio? Nenda basi kamuoe wewe. Mimi sina maana hiyo bwana Msauzi. Kumbuka yule ni binadamu, hajapenda kuwa vile. Kwa hiyo mimi ndo nimpende kilema. Nenda wewe basi kamuoe kama unaona vizuri.
Mwanangu usiseme habari za kujiua mwanangu, mimi nakupenda sana mwanangu. Uhai wako una thamani mwanangu kuliko kitu chochote.
Chote.
Hapana mama, duniani sina faida. Unayo mwanangu sababu ya kuishi.
Mama
Mimi sina sababu mimi. Haiwezekani Mwenyezi Mungu anifanyie kama hivi mimi. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Sina miguu, nani atanioa mimi? Bora nife tu mimi.
hapana mwanangu.
Ni
Nisikilize bwana Msauzi, kweli wamekosea, hawajakwambia, lakini wewe ulitakiwa utumie busara. Oya, busara zangu ndo hizi. Sijampiga Msauzi, ulivyomjibu unafikiri anajisikiaje yule?
mtu
Wewe mwenyewe unajua mimi ninavyojisikia sasa hivi.
ule si
Sijui, lakini kumbuka yule ni mlemavu. Na yule pale mama yake umemdhalilisha.
umesha
Umesemaje wewe? Kwani mimi hujanidhalilisha? Oya.
Mwanangu, we mbona ni msichana mzuri eh? Angalia jinsi ulivyokuwa mzuri. Mama, unanifariji tu. Mimi hivi nilivyo sina miguu, nakuwaje mzuri mimi?
Hebu nielewe basi mwanangu.
Uzuri wa mtu ni utu, si kitu mwanangu. Naomba unielewe, wewe ni wa thamani sana. Mwenyezi Mungu hajakosea wewe kupata ulemavu, ana kusudi lake. Mama, kusudi la Mungu mimi nizalilike.
Nisikilize basi. Mimi sina maana hiyo. Mimi nilichokuwa namaanisha umuombe tu msamaha. Wewe shika adabu yako wewe. Nani amuombe msamaha?
Ni wewe.
Wao ndo wanatakiwa niombe mimi msamaha. So mimi niwaombe wao msamaha. Wewe una akili kweli? Machino, tutakosana sasa hivi.
Hivi.
Hata kama tutakosana Msauzi, lakini kumbuka wewe mimi ni rafiki yangu nastahili kukwambia ukweli. Ukweli gani? Hujanishawishi bado. Ni mlemavu nakupa jeuri ndugu yangu.
Uzima Mwanangu Wema, Mungu hajapanga wewe uzalilike. Embu kuwa na imani naye mwanangu. Mama, si unasema hajapanga nizalilike? Acha nimfate Msauzi nione kama kweli. Wema, mwanangu Wema. Mwanangu Wema unaenda wapi sasa?
Yani mimi uzima unanipa jeuri au sio? Na wewe unafuata nini hapa? Kwani una shida gani bwana Msauzi? Mtulia basi. Si ongee naye tu.
Ni
Ongee naye nini? Ana nini cha kuniambia huyu? Na usitaki kunichanganya.
Nisikilize tu Msauzi.
Tena ukome kuniita jina langu wewe. Unanijua mimi? Kilema mmoja wewe.
Lakini nisikilize basi.
Sina cha kukusikiliza. Sijawahi kukupenda. Hem, toka bana.
Lakini mimi nakupenda.
Mpende baba yako kaburini uko unipende mimi unanijua? Mpumbavu nini? Unataka unitie mikosi mimi?
Tafadhali ukiniacha nitakufa mimi. Nishapoteza tumaini la maisha. Hakuna atakayenichukua mimi.
Tena ufe na uoze kabisa, sija hata kukuzika. Bwana Msauzi, ndo maneno gani sasa unamwambia hayo eh? Wewe hujui kama anajisikia vibaya huyu? Mbona hujui hata kama huyu ni mlemavu? Mbona una utu? Mutu mtu, hebu nitokee hapa na wewe.
Wewe.
Unataka unishawishi ujinga hapa?
Hapana, mimi nakupenda.
Mimi sikupendi tena, unikome. Yaani ukiniona napita kulia, pita kushoto, kushoto kulia. Na ukijichanganya na kugongelea mbali unakufa.
Sasa.